Mangi Gilbert Shangali anatarajiwa kusimikwa Desemba 14 mwaka 2024 Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza mila na desturi za Wachaga wa eneo la Machame. Akizungumza na Jaizmela News, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kusimikwa kwa Mangi Gilbert Shangali, Clement Andrea Shangali, amesema maandalizi yamekamilika na mgeni rasmi wa hafla hiyo atakuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu.
Ratiba iko vizuri, shughuli yenyewe itaanza saa 3 asubuhi, itakuwa tarehe 14 mwezi wa 12. Watu wataanza kuja na kuweza kupata vyakula, watapata supu na wageni wengine wataendelea kuja kwa ajili ya kuangalia. Patakuwepo na ngoma za kitamaduni ambazo ngoma za kutoka sehemu mbalimbali kwa mavazi yale ya kizamani, yale ya kijadi ya kiasili utakuwa nayo. Tukio la kumsimika Mangi litafanywa na mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Machifu Tanzania, Mangi Frank Marealle.
Kwa upande wake, mkufunzi katika chuo kishiriki cha KCMC Tumaini University, Harold Shangali, anaweka bayana kuhusu namna Mangi anavyopatikana kwa watu wa Machame.
Utawala wa Shangali ulianzia kidogo mbali sana, kuanzia mwaka 1887. Kuna jamii iliyotokea kusini mwa Afrika iliyokuja hapa mkoani Kilimanjaro na ikatembelea sehemu tambarare ambazo ziko karibu na mto wa Kikafu, mahali panapoitwa kwa Sadala. Kuna mzee mmoja mashuhuri aliyekuja aliyekuwa anaitwa Mashami. Huyo mzee alikuwa amefuatana na ndugu zake wawili watatu pamoja na watu wengine ambao walifikia sehemu hiyo. Huyo mzee Mashami ndio mzee mashuhuri aliyekuja Kilimanjaro na alikuwa ndio chanzo cha kuwa na jina la kuitwa sehemu tunayokaa Machame kutokana na mzee Mashami. Baada ya mzee huyo alikuwa na uzao ambao uzao wake ulifikia mahali ambapo kila aliyekuwa anazalika mtoto wa kiume baada ya kuondokewa na baba mlezi alipewa utawala wa umangi wa ile eneo la Machame. Sasa kuna watu wengi kidogo ambao walipita wakitawala Machame kuanzia alipokuwa Mashami. Labda nipende nianzie pale kwa Ndeserua. Ndeserua alikuwa ni mmoja wa mangi wa Machame, na baada ya Ndeserua alikuja mangi mwingine aliyekuwa anaitwa Shangali. Baada ya Shangali akamrithisha mwanaye alikuwa anaitwa Abdeli Shangali, na baada ya Abdeli Shangali ndio akaja mwanaye mwingine anaitwa Gilead Abdeli Shangali. Na mwaka ambao mzee Gilead Abdeli Shangali alipofariki, alikuwa na huyu mtoto wake Gilbert Gilead Shangali ambaye ndiye tunayetaka kumsimika. Wakati huo alipofariki, huyu mtoto alikuwa mtoto mdogo sana kiasi ambacho tusingeweza kumsimika kwa kipindi kile kwa kushika wadhifa ambao anataka ashike.
Katika kusisitiza namna tawala za jadi zinavyokuwa na mchango katika kujenga Tanzania iliyo bora, katibu mkuu wa machifu mkoa wa Kilimanjaro Joseph Msele anasema.
Kwa Watanzania na Afrika, tawala za jadi, mila na desturi, kwanza moja, zinaonyesha ni alama ya mfumo wa uongozi wa Waafrika kabla ya ukoloni. Lakini pili, ni kielelezo cha tamaduni njema, mila na desturi na maisha yenye nidhamu kwenye jamii. Leo tunashuhudia sehemu kubwa ya mmomonyoko wa maadili ambao upo kwenye jamii, tunaweza kusema kwa kiasi fulani unachangiwa na kutokufuata mila na desturi zetu nzuri. Zamani mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii, leo mtoto ni wa mtu mmoja mmoja. Hakuna anayemkanya mtoto anapofanya makosa. Sasa ule utaratibu wa kuwakanya watoto ulikuwa ni utaratibu unaosimamiwa na viongozi wetu wa mila na desturi, lakini kwa sababu haupo sasa, inaipa serikali Kazi ngumu ya kuhangaika na maendeleo pamoja na nidhamu, kitu ambacho viongozi wa mila na desturi wanaweza kuisaidia serikali.
Kusimikwa kwa machifu ni sehemu ya mila na desturi zinazohusiana na tawala na uongozi na lina umuhimu wa kipekee kwa sababu linahusiana na mamlaka, heshima na dhamana ya jamii.